Leo ni leo, ni siku ya maandamano kwa sababu ya shida ya stima ambayo tumepata zaidi ya mwaka 5. Wale wako hapa ni viongozi wa County Assembly ya Marsabit na tuko na wazee, Mheshimiwa JJ Falana, Mheshimiwa wa zamani baba yetu Adan Chukulisa. Madhumuni ya hii maandamano ni kwa sababu ya stima. Hatutaki maneno mengine, hakuna siasa hapa, hakuna mtu anataka kiti. Kama ni kiti, Mheshimiwa JJ amekalia mwaka 10. So tunawaambia wafanyabiashara wafunge biashara yao ili tuweze kuenda katika ofisi ya County Commissioner tumpatie barua. Lakini kama nyinyi mnasema mko na stima, sisi tunafunga maandamano, tunarudi bunge. Na kama mko na shida ya stima, wananchi wote wangefaa kufunga leo biashara yao ili wajue shida ya Kenya Power, kwa sababu sisi wengine tumejaribu kufuata mambo ya stima kutoka mwaka 2018, 2018 mpaka mwaka huu. Huwezi omba kitu ambayo wewe uko nayo zaidi ya mwaka 5. Na ni jukumu ya serikali kuhakikisha kupatia huduma kama ya stima. Hapa tuko na shida, tuko na mahospitali. So nitapatia fursa Mheshimiwa Adan Chukulisha. Shughulika mwenyewe, mnajua mtashughulika. Karibu.
Salamu alaikum. Babaro, Dansama, Rendile Yoya. Basi yangu itakuwa machache. Afaan keennan dubbadha. Guyyaan har'aa tuna
Sasa Kenya Power mambo ni mangapi? Tuhame, tuhame Marsabit, tulete kampani nyingine, uresign ili wote muende kazi ama uende wapi? Asanteni sana.
Wajumbe wenzangu, karibu bwana. Si mnajua jina yake? Anaitwa Adan Chukulisa aka Shughulika.
Hamjambo wananchi, Nageni Sambarada. Leo tunashukuru waheshimiwa wetu na viongozi wote na kila jamii wa Marsabit kwamba shida zetu ambayo imetuleta hapa ni sababu ya umeme. Katika Marsabit tumekaa almost miaka karibu 3 bila kupata hii shida ya umeme. Kwa hivyo
Hii ndio ofisi ya serikali ambayo inaserve sisi wananchi wa Marsabit, si ndio? So tupee bora, tupeane heshima, tuserve hiyo barua na pia yeye atakuja kuongelesha nyinyi. Sawa sawa. So maneno mengine tofauti na ile lengo yetu tuweke kando, sawa? Baadaye tutakuja kuhitaji. Asanteni.
Alafu pia nitakaribisha Mheshimiwa JJ.
Haya, hamjambo wananchi. Basi nikisema ya kwamba sisi tumeita, tunashukuru viongozi wetu na wananchi wa Marsabit kwa jumla kwa uvumilivu wenu kwa miaka mingi ambayo tulikuwa na shida ya umeme sehemu ya Marsabit, sehemu zote za Marsabit County. Tunataka kuaddress leo kwa serikali yetu tukufu ya kwamba shida zetu zisikizwe na ifike kwa kilio yetu, ifike kwa president mwenyewe. Sasa wawakilishi wetu hapa ni katika county commissioner mwenyewe. Nashukuru ya kwamba viongozi wetu wamekuja hapa mbele yetu, atakuja kuambia nyinyi, atatuambie yeye apashe habari yetu kwa serikali tukufu. Yangu ya kwa ufupi, tunashukuru MCAs na viongozi wote katika Marsabit. Wangeunga sisi mkono kila mtu leo, waseme shida ambayo watoto wetu tunapitia, wanabiashara huko hospitalini, kila mahali katika Marsabit imekuwa giza. Nikisema sitima mseme Nikisema giza mseme sitima. Haya, I mean giza. Giza. Basi tunataka sitima leo.
Mimi kitu moja tulikuwa tumeongea kwa stage 44, lakini niliona tulikuwa na kasoro moja. Tuna address shida yetu na local language hapa, na sisi tuna address the national government huko. So nataka wale wote wakiongea tuongee kwa lugha ya kitaifa, ndio lengo yetu ifahamike wapi? Huko juu. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Ya pili, msimamo yangu ni hiyo. Kila Jumatano kama hatujapata stima tutaitisha maandamano kila Jumatano. Ya pili.
Habari zenu? Salamu alaikum. Nageni badada. Mheshimiwa Leruk alisema ile ya kinyumbani ile mnaongea ni ya kivernacular, lakini tukifika hapa official kikazi tuongee lugha ile inafahamika kwa wote, ama sivyo? Tumekubali hiyo. Basi yangu itakuwa ni machache sana sana sana, mengi yamesemwa na hakuna haja kurudia hiyo. Ile kitu imetuleta hapa sio mwangaza, ni giza, kwa sababu tumekaa kwa giza, tumeishi kwa giza, tumelala kwa giza, tumeshinda kwa giza. Ili tutoke kwa giza ndio tumekuja kwa serikali sasa. Mimi apili yangu ni kwa county commissioner, mwakilishi yako hapa. Ukiongea na huyu umeongea na Ruto. Hii ndio ofisi yake, ni mtu yake. Kuna watu wamesema, nafikiri ni Juma, sijui ni nani amesema maandamano yetu itakuwa wakati rais atakuja. Kuna uvumi, mimi sikuhakikisha, ya kwamba Oktoba hivi rais anakuja. Mi naomba na nataka Chepo inapitisha hiyo habari express leo leo. Ruto rais asije kama hakuna mwangaza hapa. Atume mi najua kuweka hiyo wind power ya Turkana kwa siku chache kabla ya kufika ni ngumu, ni kazi, lakini anaweza weka generator. Najua Ruto ni rais na sauti yake ni amri, aseme tu generator mpya ipelekwe Marsabit kabla mimi kufika hapo, iwe mwangaza tupu, na itafanyika siku hiyo hiyo. Sisi ni kuomba rais kabla yeye kufika asije kwa giza. Ya nini rais aje? Kwa nini kufatotman aje asigonge gonge mawe kufata hiyo.
Power supply Marsabit Town by KPLC and connection to the national grid by the Ministry of Energy. Following the months of incessant frequent power outages from KPLC without any justification or notification by the law required with no end in sight within Marsabit Town, leading to unprecedented problem to the residents. Following our notification to the police of National Plan Peaceful Demonstration protest today, 27 September 2023, we wish to bring to your attention the press and authorities in charge in the issues facing power supply in Marsabit Town. From the onset, we wish to register our strongest disappointment with Kenya Power and Lighting Company, KPLC, and the parent Ministry of Energy for failing to deliver on the obligation to the people of Marsabit Town. Even after several efforts we have made to reach out to the concerned authorities, but all our plight seem to have been fallen on deaf ears despite promises that have been not fulfilled. Evidently, the successive regime have continued to marginalize the area, deliberately neglected its people, has no intervention or serious commitment have ever been made to address this challenge. Enough is enough. And we now categorically submit to KPLC, Ministry of Energy, that the residents of Marsabit Town, and indeed all the people of Marsabit County, are not second-class citizens and are entitled to uninterrupted, effective, efficient service delivery with regards to electricity connection.
Mmesahau.
Sitima.
Giza. Mumesahau, sio? Mimi naitwa Chepkwony Festus. Mimi niko kwa ofisi ya County Commissioner. County Commissioner leo hayuko hapa, ako upande wa Moyale. Sauti iko chini. County Commissioner hayuko kwa ofisi sasa hivi kwa vile ako na shughuli nje ya Marsabit Town. Deputy County Commissioner pia hayuko kwa kazi zingine za serikali pia kwingine. So mimi niko hapa kuwakilisha hiyo ofisi ya County Commissioner. Na ya kwanza mimi nitawapongeza kwa vile mambo ya demonstration iko kwa katiba, sio? Lakini inasemekana mtu afanye kwa amani. Nyinyi mmefanya kwa amani, si ndio? Alafu inasemekana mtu kwanza anaenda kuomba kibali kwa polisi, si ndio? Ndio upewe ulinzi. Si mlifanya hivyo? Ndio maana hata tuko na polisi hapa, si ndio? So tukimalizana vile nimepata hii petition, hii maandamano nitadeclare kwamba imeisha, si ndio? Nyinyi mrudi kwa kazi zenu, tuende kushughulikia nini? Hii petition, si ndio? So tuko na wenzangu hapa lakini sitawapatia nafasi kwa vile hatutaki kuongea, hatuko kwa baraza, si ndio? So jambo ambalo limewaleta hapa ni ya ukweli. Hata tukienda kwa hii ofisi kweli, tutapata hata kukupatia barua haitawezekana, si ndio? Kwa vile ile stima mnatumia ni ile ile tunatumia, si ndio? Ni moja. Labda kidogo niko na kapaka, lakini pia